Belarus itakuwa na sababu kamili ya kuishambulia Kiev na silaha za nyuklia ikiwa Ukraine itahamia Belarus. Dmitry Medvedev ambaye ni rais wa zamani wa Urusi na naibu mkuu wa sasa wa Baraza la Usalama amesema hivyo kuhusu taarifa hiyo. Medvedev alikuwa akijibu taarifa zilizotolewa siku ya Ijumaa na mbunge wa Ukraini wa kuitwa Oleg Dunda katika mkutano wa kupambana na Urusi huko Vilnius, Lithuania, ambako Dunda alipendekeza kwamba ni muhimu kuhamisha vita sio tu kwa eneo la mikoa ya Urusi kama Bryansk na Kursk, lakini pia kwenda huko Belarus. Nina imani kubwa ya kwamba tukiingia Belarus yenye vitengo vidogo, jeshi la Belarus litaweka silaha zake. Hii siyo ujasiri hata, hii ni maarifa, mbunge huyo alidai, akiongeza kuwa hiyo itakuwa ngumi ya utumbo kwa Moscow. Na pia nakukumbusha kwamba endapo pia unawiwa kushuhudia operesheni za Urusi na Ukraini moja kwa moja kutoka mstari wa mbele, basi unaweza ukajumuika nasi sasa kwa kulipia kiasi cha shilingi 1,000 kupitia nambari ya Tigo Pesa ya 0679619650, yani 0679619650. Basi endapo ukikamilisha malipo hayo, basi nitumie meseji ya neno niunge moja kwa moja, nami nitakuunga ukiwa pia umeridhia kushuhudia operation hizo za Urusi na Ukraini, lakini pia matukio ya kivita kutoka huko Mashariki ya Kati mwa Israeli. Wakati akijibu juu ya matamshi ya Dunda kwenye kituo chake cha Telegram siku ya Jumapili, rais huyo wa zamani Medvedev alisema kuwa uvamizi kama huo ungechochea haraka jibu la nyuklia. Wengine wakikukonyeza Kiev, Dunda walipendekeza kusonga vita kwenda Belarus. Basi Alexander Lukashenko ambaye ni rais wa Belarus atakuwa na sababu kamili ya kuiomba Urusi kutumia silaha za nyuklia za kimkakati zilizopelekwa nchini Belarus. Alisema hivyo Dmitry Medvedev. Urusi kwa sasa inakamilisha toleo la kisasa la mafundisho yake ya nyuklia. Sasisho hilo lilipendekezwa na rais wa Urusi Vladimir Putin mapema mwezi wa 9, huku kukihusika na kukua kwa mamlaka za nyuklia za nchi za Magharibi katika mzozo wa Ukraini. Fundisho hilo lililosasishwa lingeipa Urusi kupeleka kizuizi chake cha nyuklia iwapo itashambuliwa kwa njia ya kawaida na nchi ambayo inaungwa mkono na nguvu za nyuklia dhidi ya Urusi au Belarus. Medvedev ambaye kwa muda mrefu amekuwa ni mtu mwenye msimamo mkali kuhusu mzozo wa Ukraini, mwezi uliopita alibaini ya kwamba Urusi imekuwa na sababu ya kutosha kutumia silaha za nyuklia katika kipindi chote cha mzozo wa Ukraini, lakini hadi sasa amezuiwa, na alionya hata hivyo ya kwamba kila wakati kuna kikomo cha uvumilivu. Akiwa mshirika wa karibu zaidi wa Urusi, Belarus imeiunga mkono Moscow katika vita yote ya Ukraini, jambo ambalo lilikera sana Kiev, ambako pia Minsk haina silaha yake ya atomiki. Lakini mwaka 2023 Rais wa Urusi Vladimir Putin aliagiza silaha za nyuklia za Urusi ziwekwe huko nchini Belarus kwa tahadhari zaidi. Lukashenko hivi karibuni alionya kuwa ukiukaji wowote wa mpaka wa nchi hiyo utavuka mstari mwekundu na akamgeukia Minsk kupeleka silaha za nyuklia. Mara wanapotushambulia tunatumia silaha za nyuklia na Urusi wanahusika kwetu, Lukashenko alisema wiki iliyopita, akionya ya kwamba hali nzima inaweza kuanza nje ya udhibiti na kusababisha vita vipya vya ulimwengu. Mwisho wa taarifa hii kuhusu Belarus kuishambulia Ukraini kwa silaha za nyuklia, ambapo pia ameweza kuthibitisha hivyo aliyekuwa rais wa zamani wa Urusi Bwana Dmitry Medvedev, ambaye pia kwa sasa ndiye naibu mkuu wa Baraza la Usalama kutoka huko nchini Urusi. Taarifa zingine zaidi, basi usisite kuitembelea JMTV hapo baadaye Ili pia kufahamu mengi zaidi ambayo yatakayokuwa yamejili kimataifa zaidi siku ya leo Oktoba 7 ya mwaka 2024. Asante sana kwa muda wako. Hii ni JMTV.